Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson kwa masikitiko makubwa leo ametangaza kifo cha mbunge wa Kigamboni Dr. Faustin Ndugulile kilichotokea usiku wa kuamkia leo Novemba 27, 2024 nchini India alipokuwa akipatiwa matibabu. Kukumbusha tu kwamba hivi karibuni alichaguliwa kuwa mkurugenzi mteule wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika, na alikuwa ni mkurugenzi mteule akisubiri kuapishwa rasmi kwa ajili ya kuanza majukumu yake mapema hapo mwakani. Hapa nataka nikupe nafasi ya kusikia mahojiano ambayo niliyafanya Agasti 31, 2024 baada tu ya Ndugulile kupewa nafasi ya kuwa mkurugenzi wa WHO Afrika mteule na akawasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ayo TV tukafanya naye mahojiano kuweza kufahamu kile ambacho anakizungumza na matarajio yake kwa ajili ya kazi yake ambayo anaenda kuianza, na alituambia kwamba kwa sasa bado yeye ni mbunge, jimbo la Kigamboni halipo wazi, ataliachia mwakani mapema ambapo atakuwa anaapishwa na kuanza majukumu yake. Na alisema bado hajaanza majukumu WHO mpaka mwakani ambapo ataapishwa. Haya ndio mahojiano ambayo tulifanya nayo na yanakuwa mahojiano ya mwisho kabisa Ndugulile kuyafanya kupitia Ayo TV kabla ya kifo chake.
Nafasi hii ni ya kiutendaji katika Shirika la Afya Duniani kanda ya Afrika, ambayo Shirika la Afya Duniani lina kanda 6 na mojawapo ni kanda hii ya kwetu sisi Afrika ambayo ina nchi 47. Kwa hiyo kwa nafasi hii tunakwenda kuwa msimamizi mkuu wa masuala ya afya katika bara hili la Afrika. Kwangu mimi nimeipokea hii heshima kwa unyenyekevu mkubwa sana. Na kwa awali ya yote ningependa kuishukuru sana serikali ya Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kulipendekeza jina langu kugombea nafasi hii. Nafasi hii ni lazima upendekezwe na nchi yako. Na serikali ya Tanzania imekuwa napambana pamoja na mimi katika mchakato huu mzima wa uchaguzi hadi kufikia matokeo haya. Kwa hiyo majukumu tutaanza kutekeleza kuanzia mwezi wa pili mwakani. Taratibu wa taasisi za kimataifa unachaguliwa, baadaye unaendelea na michakato ya kuandaliwa. Kwa hiyo kikao cha kunithibitisha kitafanyika mwakani Geneva mwezi wa pili mwaka 2025. Kwa hiyo maswali mengi yamekuwa yanaulizwa, sasa baada hapa ni vipi jimbo linakuwa wazi na nini? Bado tutaendelea na majukumu yetu mengine ya kawaida mpaka hapo mwezi wa pili mwakani. Kwa hiyo nitaka nalo nilitolea ufafanuzi wanaosema jimbo la Kigamboni bado liko wazi. Hapana, bado liko wazi, bado lina mbunge na mbunge wake ataendelea kutimiza majukumu yake ya kawaida, kwa sababu bado mimi sio mwajiriwa wala mtumishi wa WHO mpaka pale tutapokuwa tumethibitishwa mwezi wa pili mwakani.
Lakini ukithibitishwa mwezi wa pili mwakani, utaratibu unakuwaje? Utajiuzulu ubunge
Nafasi ya bunge litakuwa wazi kuanzia mwezi wa pili, mwezi wa tatu mwakani.
kuanzia mwezi wa pili? Kama kwa nafasi ambayo umepewa, umeshukuru serikali, umeshukuru nchi kwa ujumla na kile yote ambayo umeyafanya. Kama taifa na Afrika kwa ujumla, tunaenda kunufaika vipi na uwepo wako kwenye nafasi kubwa kama hii ya WHO?
Nashukuru tunakwenda kuleta mabadiliko. Tumegombea kwa dhana ya kulenda kuleta mabadiliko katika mfumo wa uendeshaji huduma za afya katika bara la Afrika. Hatua tuliofikia kama bara na ukilinganisha na malengo mbalimbali, malengo endelevu ya kidunia SDGs, Afrika tuko nyuma kidogo. Sasa tumeona kwamba sisi au mimi kama mgombea na mkurugenzi mteule tunahitaji kwenda kuongeza nguvu mpya ili sasa mataifa ya bara la Afrika yaweze kupiga hatua nzuri zaidi katika kuhakikisha kwamba tunafikia yale malengo, kwa sababu bara letu la Afrika bado lina changamoto. 70% ya vifo vyote vya kina mama viko katika bara letu la Afrika. Asilimia zaidi ya 56 ya vifo vya watoto duniani viko katika bara letu la Afrika. Ukiangalia hali ya udamavu 30% katika bara letu la Afrika. Kwa hiyo tuna changamoto bado nyingi ambazo sisi kama bara la Afrika tunazo, na naamini uzoefu wangu kama mtaalam ambaye nimefanya kazi katika sekta ya afya ndani ya nchi yetu na nje ya nchi, lakini uzoefu wangu nikiwa waziri katika wizara mbalimbali na uzoefu wangu wa kisiasa kama mbunge utakwenda sasa kuweka muunganiko mzuri wa kuweza kuisimamia vizuri sekta ya afya katika bara la Afrika. Uzoefu huo unao, uwezo huo tunao, na sababu za kufanya hivyo tunazo.